Tazama na kujia tena, manabii wa sasa wana utofauti na waganga wa kienyeji? Mbona namna zao ni za kiganga? Manabii hao wa sasa namna zao zote za kiganga, namna wanavyo tapeli tapeli watu, wanavyoonea onea watu, namna zote ni za kiganga, namna za kuwatabiria wapagani waovu, namna zote ni za kiganga, namna za kuwatumainisha watu baraka hewa, namna zote ni za kiganga, za kuambia walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile, walete hiki ili wapate kile. Namna zote ni za kiganga, namna zote ni za kiganga. Je, manabii wana utofauti na waganga wa kienyeji? Wana utofauti na waganga wa kienyeji? Kubandika mabango, makaratasi kwenye nguzo za umeme, njoo sijui utapata sijui nyota yako, usafishiwe nyota, sijui namna zote hizo si za kiganga? Watu wa Mungu, fumbukeni macho, fumbukeni macho, mnaliwa, mnaliwa, mnatapeliwa, mnaonewa pasipo nyie kujua, pasipo nyie kujua, pasipo nyie kutambua. Wanawapiga kiini macho pasipo nyie kujua, pasipo nyie kutambua. Unapigwa kiini macho kwa namna gani? Wanaweza wasitumie madawa ya kigangaganga wakawapiga kiini macho kwa sauti ya kukoloma koloma koloma. Lakini namna zote hizo ni mbinu za kukuzubaisha, za kukuzubaza, ili pengine ukiambiwa fanya hiki, yani uwe kama msukule. Ukiambiwa fanya hiki, ufanye pasipo wewe kujitambua. Toa hiki ili upate kile, ufanye pasipo wewe kujitambua. Lakini manabii tunaowasoma kwenye Biblia, ngoja nimsome Isaya huyu. Nimsome Isaya huyu. Manabii, je, waliwatabiria waovu? Je, waliwatabiria wapagani? Waliwatabiria mema? Waliwatabiria mema? Waliwatabiria kwamba watafanikiwa, ili hali hawaachi maovu yao, ili hali hawaachi tabia zao chafu. Je, waliwatabiria mema? Waliwatabiria mema? Ngoja nikusomee huyu Isaya 58 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wangu kosa lao, watu wangu kosa lao, kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na nyumba ya Yakobo utasema ni nyumba, ilikuwa ni nyumba ya Yakobo, dhambi yao, nyumba ya Yakobo. Haya, anasema uwahubirie watu wangu kosa lao, watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wangu kosa lao. Lakini 59 mstari wa kwanza, naanza ya kwanza, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kilichokufanya Mungu asikusikie ni maovu yako. Kilichofanya watu Mungu asiwasikie ni maovu, ni machafu. Kumbe ili mtu huyu Mungu amsikie, cha kwanza lazima ajisafishe. Cha kwanza lazima aache maovu kwa maneno na kwa matendo. Lazima cha kwanza aache mabaya, atende mema, aache mabaya, atende mema, afanye mema. Cha kwanza lazima aache mabaya, aache tabia mbaya, aache tabia chafu, atazame namna tu kutenda mema, aishi namna tu Mungu anataka,